Mchezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu kwenye Sports News Nakivona Media, kipindi ambacho tunaongea masuala ya michezo na burudani hapa nyumbani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tutaangalia mchezo kati ya Simba Sports Club ambao walicheza jana dhidi ya Greenland FC, mchezo ambao ulikuwa wa CRDB Bank Federation Cup ambao ulimalizika kwa goli 3-0, Simba ambazo walishinda wao kutokuambulia goli hata moja. Niko hapa Rashid Shaban Chome, the heavyweight champion, ambaye atazungumzia vinaga ubaga kuhusiana na mchezo huo, lakini pia tutaangazia vitu vichache kuhusiana na mchezo huo. Mchome, tumeona jana mchezo kwa ukubwa wake Simba ameshinda, lakini nataka tuende kwenye sehemu ambayo mimi nataka kukuuliza wewe leo, tuambie jana licha ya Simba kushinda na Elie Mpanzu alikuwa ndani ya mchezo ule. Elie Mpanzu ameanza kwenye mchezo ule, lakini tunaona kama anazidi kupotea, anazidi kiwango chake kushuka siku hadi siku. Unadhani nini hasa kinachomfilisha Elie Mpanzu?
Ya, yalizungumzwa mengi lakini ninachokiona kwa Mpanzu ni anapitia wakati mgumu, wakati ambao kama uongozi wanahitaji huduma ya Mpanzu arejee pale ambapo wao walimuona na wakatamani kufanya naye kazi, kunahitajika mwanasaikolojia awe na pale. Kwanza anapitia wakati mgumu ambao ilizungumzwa alimpoteza kijana wake, jambo ambalo kurudi kwenye ule ubora wake ama kurudi na kusahau si jambo jepesi, kwa sababu kuondokewa, Waswahili wanasema kusikia kwa mwenzako.
Jambo dogo.
Lakini wakati huo huo, wakati ambao amepata hizo changamoto, Simba inamhitaji Mpanzu afanye vitu ambavyo wengi wanajua kwamba Mpanzu alikuwa akivifanya tangu hapo, lakini ikawa havifanyi. Muda unazidi kwenda, watu wanazidi kumpa pressure, na yeye hata mwenyewe anatengeneza mazingira ya kutaka kufanya kitu kwa pressure. Kuna muda Mpanzu aachie tu mpira akafungua, analazimisha kuingia, analazimisha kupiga sehemu ambazo hata ni ngumu kupata hayo matokeo, jambo ambalo likawa linatengeneza mazingira magumu kwa upande wake. Kitu kingine ambacho nakiona kwake kwa sasa, Mpanzu hivi sasa pressure tena imezidi kwa juu zaidi baada ya maboresho ya Simba waliyofanya. Kwanza kuingia hawa wachezaji ambao wameingia moja kwa moja kwenye timu na wanacheza kwenye eneo lake. Libasse Gueye, Enoch Aura, wote wanafanya kazi nzuri kweli kweli. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanya kwanza wanasimba wao kumsahau haraka ni Mpanzu. Hakuna mwanasimba yoyote anaizungumzia dabi kwa mfano, tunakwenda kucheza na yanga akamwaza Mpanzu. Unaona? Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo yanampa ugumu. Mengine ni hayo ambayo anazungumzwa labda sio na mapenzi, japo kwa upande wangu sikubaliani nao, lakini kikubwa anachokipitia ni hicho. Na kama wanahitaji kumpata Mpanzu arejee tena, basi psychology, mtaalamu wa saikolojia anahitajika mapema kabisa pale Simba ili kuhakikisha Mpanzu anamrejesha kwenye ile hali ya kawaida na watu kufa, kwa sababu tunaamini Mpanzu ni talent player, uwezo mkubwa nao, ubora wa hali ya juu, lakini anaonekana kama wa kawaida. Kwa mfano ukiangalia timu kama Greenland hawakuwa na defense ya kutisha.
Ya kutisha.
Kocha amezungumza kwamba ni wachezaji wengi ni watoka shamba, umenielewa?
Shamba ndio.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanachukuana. Kwa katika mechi kama zile tungetamani kumuona Mpanzu, lakini naamini kocha Steve ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo pia wa kuboresha vipaji, na mechi ya jana alimwanzisha akiamini huenda akarudi, kwa sababu ni confidence tu inakosekana kwa Elie Mpanzu. Pengine akipata hayo ambayo tumeyazungumza akarejea katika ubora wake.
Umegusia kidogo lakini ukaacha hapo. Wengi wanazungumza Mpanzu drop kiwango kwa sababu tu labda na mapenzi na timu ya Yanga. Tuseme wazi kwamba wengi wanazungumza kwamba mapenzi ya timu ya Yanga. Hili la yeye kucheza chini ya kiwango kwa Simba Sports Club akiwa kama na mapenzi na Yanga, wewe kwa upande wako hili unaona ni jambo sahihi au yeye mwenyewe tu kutokana na matatizo hayo ambayo umezungumza ndio anamfanya kiwango kishuke?
Sidhani hata hao Yanga wenyewe wanatamani kuwa na mchezaji ambaye anacheza chini ya kiwango. Kama kweli ana uwezo wa kucheza chini ya kiwango kwa kuwa ni Yanga wanamuhitaji, basi inaweza akaenda Yanga na akacheza chini ya kiwango wakati Al Nassr wakawa wanamuhitaji.
Ndio.
So sitaki kuamini hicho. Kuna muda vitu vingine vinaongelewa na wachambuzi na waandishi, unajiuliza, je, hapa professionalism imeenda wapi?
Iko wapi?
Au amezingatia vitu gani? Kwa sababu ukifuatilia aliyozungumza kwamba Mpanzu ana mapenzi na Yanga, sababu kubwa aliyoitaja ni kwa kuwa tu Mpanzu alisalimiana na wachezaji wa Yanga, kitu ambacho kinafikirisha.
Na ya kawaida, yes.
Si zama hizo la wachezaji kupishana. Tunajua hawa wachezaji wanakutana, tunajua kuna magrupu yao, wachezaji wa kigeni wanakaa wana magrupu yao, wanakutana, wanaenjoy, wanazungumza, wana ushikaji huo.
Wachache.
Kwa hiyo kukutana, kusalimiana, sidhani labda kuna kitu ambacho alishindwa kukisema, na kama angeshindwa kukisema hicho kitu ambacho kweli kingethibitisha kauli yake, basi hakukuwa na haja pia kuzungumza hiki ambacho amekizungumza. Mind you, wengine kawa anamsema Ahmed kwa nini alijibu, lakini yeye ni PR, msemaji wa timu, yeye ndo mwenye kuitetea ile timu, kusimama na kuilinda brand ya timu. Inachafuliwa then umekaa kimya brother, basi wewe hujui majukumu yako. So sidhani kama ndio sababu, kwa sababu Mpanzu anaonesha, ukimtazama hata body language yake anazungumza mengi kweli kweli, anatolewa lakini unamuona kabisa hafurahishwi, na hata yeye mwenyewe anatamani kufanya kile bora ambacho wanasimba wengi walikuwa wanakitamani. Kazi kubwa ilifanyika try again mpaka anamleta. Tunakumbuka alienda Genk kufanya majaribio, ameenda mpaka anafeli, anarudi Simba anafanikiwa kukamilisha ule usajili.
Yes.
Alikuwa jambo jepesi, was a fantastic deal. So sitaki kuamini haya yanayozungumzwa, japo yanawezekana na kwenye soka letu inawezekana hicho, lakini mimi sitaki kuamini. Mimi naamini tu anapitia wakati, lakini pia kiwango kina kupanda na kushuka.
Nakushuka.
Kwa tukubali kiwango cha Mpanzu kwa sasa kipo kwenye hali ile. Viongozi wana kazi, kocha ana kazi kumrejesha Mpanzu yule ambaye wanasimba anatamani kumwona. Nadhani hicho tu ndio kitu cha.
Naam, asante Mchombe.
Asante sana Nixon.
Naam, huyo ni Rashid Shaban Mchombe, the heavyweight champion, amekuambia vizuri kabisa kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala ambao mchezo wake jana amecheza akiwa kama first, ameingia first 11 na kiwango ambacho kama hakiridhishi machoni mwa mashabiki ambao wanatazama mchezo huu. Mimi naitwa Nixon Mwageni, mzee wa Red Card. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare, ni jambo la msingi kweli. Lakini pia endelea kutembelea kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter, ukifahamika kama Nakivona_new_media.